Serikali ya kaunti ya Murang'a ikiongozwa na Gavana Mwangi Wa Iria imeweka mikakati kuhakikishia wakazi usalama wao, ikiwemo kuwapa sabuni maalum za mikono almaarufu sanitizers. Juma lililopita, gavana alizindua utengenezaji wa sanitizers lita 1000 kila siku zinazosambazwa kwenye maeneo yaliyo na watu wengi kama vile masoko na vituo vya mabasi.
We want to make enough so that might we can even help our neighbors. It's our joint problem and we need to look for even local solutions. We are not supposed to wait for the national government to resolve some of these small issues.
Ili kupunguza msongamano wa watu kwenye vituo vya mabasi na pia kupunguza wageni, gavana alipiga marufuku usafiri wa magari ya umma yanayotoka nje ya kaunti hii.
Na ndio nimesema kuanzia leo hapa Murang'a stage zote za mabasi, za gari, matatu na basi ambazo zinabeba watu kutoka nje na zinaleta watu kutoka nje, mimi nimezisimamisha.
Wa Iria pia alichukua hatua ya kupulizia dawa kwenye maeneo yaliyo na wakazi wengi na pia kwenye miji yote katika kaunti ya Murang'a. Kampuni za maji pia zimepigwa jeki baada ya kupewa tenki nne za maji ili kuhakikisha wamesambaza maji ya kunawa mikono katika kaunti nzima. Pia Gavana Wa Iria ametangaza kuondolewa kwa malipo ya maji kwa muda wa mwezi mmoja kuanzia Jumatano tarehe 25.
Kuhakikisha kwamba usafi uko kila mahali bila ya mtu kusema yeye hana maji. Ya kwanza, ile maji yote ambayo ilikuwa imekatwa kwa sababu ya kutolipa yote inalegezwa. Ya pili, kule ambapo maji haikuwa inafika kwa sababu ya kupasuka hapa na pale, wataalamu wetu wa maji wako uwanjani kuanzia leo kuhakikisha kwamba maji inafika mahali ambapo inatakikana.
Na kama njia ya kuhakikisha kuwa wakazi hawajakumbwa na janga la njaa, serikali ya kaunti ya Murang'a imechukua hatua ya kuwapa wakulima mbegu za mahindi ya kupanda msimu huu wa mvua.
Ile pesa kidogo unayo, tafadhali usitumie kwa anasa, kwa raha. Enda ununue chakula ujiwekee kwa nyumba.
Alfred Maina, K24 saa moja kutoka kaunti ya Murang'a.